Ingawaje hasira ya Mungu ni fiche na haijulikani kwa binadamu, haivumilii kosa lolote. Namna Mungu alivyoshughulikia binadamu wote wa ujinga na kutojua ulitokana kimsingi na huruma na uvumilivu. Hasira yake, kwa upande mwingine, imefichwa kwenye wingi mkubwa mno wa muda na wa mambo. Haijulikani kwa binadamu. Kutokana na hayo, ni vigumu sana kwa binadamu kumwona Mungu akionyesha hasira yake, na ni vigumu pia kuelewa hasira yake. Kwa hivyo, binadamu huchukulia hasira ya Mungu kuwa ndogo. Wakati binadamu anapokabiliwa na kazi ya mwisho ya Mungu na hatua ya kuvumilia na kusamehe binadamu, yaani wakati onyesho la mwisho la Mungu la huruma na onyo lake la mwisho linapowafikia, kama bado wangali wanatumia mbinu zile kumpinga Mungu na hawafanyi jitihada zozote za kutubu, kurekebisha njia zao au kukubali huruma yake, Mungu hataweza tena kuwapatia uvumilivu na subira yake. Kinyume cha mambo ni kwamba ni katika wakati huu ambapo Mungu atafuta huruma yake. Kufuatia hili, atatuma tu hasira yake. Anaweza kuonyesha hasira yake kwa njia tofauti, kama vile tu anavyoweza kutumia mbinu tofauti kuwaadhibu na kuwaangamiza watu. Matumizi ya Mungu ya moto kuuangamiza mji wa Sodoma ndiyo mbinu yake ya haraka zaidi ya kuondoa kabisa binadamu au kitu. Kuwachoma watu wa Sodoma kuliangamiza zaidi ya miili yao ya kimwili. Kuliangamiza uzima wa roho zao, nafsi zao na miili yao, na kuhakikisha kwamba watu waliokuwa ndani ya mji wangesita kuwepo kwenye ulimwengu wa anasa na hata ulimwengu usioonekana na mwanadamu. Hii ni njia moja ambayo Mungu hufichua na kuonyesha hasira yake. Mfano huu wa ufunuo na maonyesho ni dhana moja ya hali halisi ya hasira ya Mungu. Kama vile ilivyo kwa kawaida pia ufunuo wa hali halisi ya tabia ya haki ya Mungu. Wakati Mungu anaposhusha hasira yake, yeye husita kufichua huruma au upole wa upendo wowote, na wala haonyeshi tena uvumilivu au subira yake. Hakuna mtu, kitu au sababu inayoweza kumshawishi kuendelea kuwa na subira, kutoa huruma yake tena na kumpa binadamu uvumilivu wake kwa mara nyingine. Badala ya mambo haya, bila kusita hata kwa muda mfupi, Mungu atashusha hasira yake na adhama, kufanya kile anachotamani, na atafanya mambo haya kwa haraka na kwa njia safi kulingana na matamanio yake binafsi. Hii ndiyo njia ambayo Mungu hushusha hasira yake na adhama, ambayo binadamu hafai kukosea, na pia ni maonyesho ya dhana moja ya tabia yake ya haki. Wakati watu wanaposhuhudia Mungu akionyesha wasiwasi na upendo kwa binadamu, hawawezi kugundua hasira yake, kuona adhama yake au kuhisi kutovumilia kwake kwa kosa. Mambo haya siku zote yamewaongoza watu kusadiki kwamba tabia ya haki ya Mungu ni ile ya huruma, uvumilivu na upendo tu. Hata hivyo, wakati mtu anapoona Mungu akiuangamiza mji au akichukia binadamu, hasira yake katika kuangamiza binadamu na adhama yake huruhusu watu kuona picha ya upande ule mwingine wa tabia yake ya haki.
Huyu ni Mungu asiyevumilia kosa. Tabia ya Mungu isiyovumilia kosa inazidi yale mawazo ya kiumbe chochote kilichoumbwa, na miongoni mwa viumbe ambavyo havikuumbwa, hakuna kati ya hivyo kinachoweza kuhitilafiana na kingine au kuathiri kingine. Lakini hata zaidi, hakiwezi kugushiwa au kuigwa. Kwa hivyo, dhana hii ya tabia ya Mungu ndiyo ambayo binadamu unafaa kujua zaidi. Mungu mwenyewe pekee ndiye aliye na aina hii ya tabia, na Mungu mwenyewe pekee ndiye anayemiliki aina hii ya tabia. Mungu anamiliki aina hii ya tabia kwa sababu anachukia maovu, giza, maasi na vitendo vya uovu vya shetani, vya kutosha na kudanganya wanadamu. Kwa sababu anachukia vitendo vyote vya dhambi vinavyompinga yeye, na kwa sababu ya hali yake halisi takatifu na isiyo na doa. Ni kwa sababu ya haya ndiposa hataacha viumbe vyovyote kati ya vile vilivyoumbwa au ambavyo havikuumbwa vimpinge waziwazi au kushindana na yeye. Hata mtu binafsi ambaye aliwahi kumuonyesha huruma au kuchagua anahitaji tu kuchochea tabia yake na kukiuka kanuni yake ya subira na uvumilivu, na ataachilia na kufichua tabia yake ya haki bila ya huruma hata kidogo au kusitasita kokote. Tabia isiyovumilia kosa lolote.